Kwamba Bunge sasa likubali kupokea na kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Maliasili na Utalii kwa mwaka wa fedha 2022/2023. Majadiliano yanaendelea.
Mheshimiwa Bunge, tunaendelea na majadiliano. Mheshimiwa Mwita Mwikwabe Waitara atafuatiwa na Mheshimiwa Pallangyo. Mheshimiwa Hawa Mchafu ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa nafasi. Spika, na mambo mawili tu ya kuzungumza leo. Jambo la kwanza, naomba nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa Royal Tour ambayo imefanyika Tanzania. Na Mheshimiwa Spika, kazi ambayo Mheshimiwa Rais amefanya ni kuitangaza nchi, lakini pia kuisemea. Lakini amefanya kazi kubwa sana kuitangaza mlima Kilimanjaro, kwa sababu kuna watu waliaminishwa kama mlima Kilimanjaro upo Tanzania, upo Kenya, lakini kwa yeye kupanda mlima ule ameitangaza nchi. Lakini vile sisi watu wa Serengeti, wakati ule wa nyumbu anapokuwa anavuka wa Kenya anapanga ratiba, anasema nyumbu ni wa Kenya. Lakini Mheshimiwa Rais alienda Serengeti akaonyesha kwamba ile ni sehemu ya Tanzania na mbuga Serengeti inaendelea kushamiri. Lakini vile Mheshimiwa Spika, ni muhimu watu wakajua kwamba kitendo cha Mheshimiwa Rais pia kuweka wazi mikakati ya kupambana na COVID-19 ilisaidia sana kufungua nchi, lakini pia na watalii kuongezeka. Wenzetu wanataka kujua kama kuna tatizo, namna ya kuweza kuliondoa na kupambana nalo. Hiyo pia ilisaidia sana. Lakini ziko faida mbalimbali ambazo pia tumepata kama nchi. Na Mheshimiwa Rais amesaidia ndege nyingi kuongezeka za kitalii na kimataifa kuja hapa Tanzania. Kwa mfano tarehe 4 kesho, Mheshimiwa Spika, Eurowings Discovery wataanza kutoka moja kwa moja Ujerumani kuja hapa KIA, na watabeba watalii 300 kwa wakati mmoja, na watakuja mara mbili kwa wiki. Lakini tarehe 20 Juni Turkish Airlines watatoka direct kule na kuja moja kwa moja KIA na kuongeza idadi ya watalii. Kwa hiyo ni faida ambazo zinapatikana. Abiria wameongezeka, lakini pia miruko ya ndege imeongezeka katika eneo hili. Lakini vile Mheshimiwa, vile mashirika mapya yameongezeka kuleta ndege zao pale, lakini mapato ya serikali yameongezeka katika eneo hili na ajira rasmi na ambazo sio rasmi zimeongezeka. Hiyo ni baadhi tu ya faida ambazo umepata kutoka kwa leo tu. Kwa Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana, tunaomba aendelee nayo. Lakini sisi watu wa Tarime tunamshukuru Mheshimiwa Rais ametoa fedha kujenga kilomita 86 kutoka Tarime mpaka Mugumu Serengeti. Kwa hata kama kuna watalii kutoka Kenya kule watavuka pale, wataenda pale Kibaso pale Lamai na kuweza kutoa huduma, na fedha itaongezeka na uchumi utaongezeka katika eneo lile. Mheshimiwa, nachoomba tu katika eneo hili leo tu wizara iongeze package ya Kiswahili kama sehemu ya utalii. Kama inawezekana wale wenzetu wakija hapa wapate tu crash program ya kufundishwa Kiswahili ili wakienda wajue kwamba Kiswahili kipo Tanzania, si ndio wataalamu wa Kiswahili. Kwa sasa ilivyo katika soko huko duniani, Wakenya wanapata ajira kubwa sana ya Kiswahili kana kwamba wanakijua kuliko Watanzania. Wakasema kwa tutumie pia fursa hiyo kutangaza Kiswahili chetu, vijana wapate ajira, lakini pia tufanye kazi pia ya ukalimani. Na Mheshimiwa Spika, jambo la pili ambalo kwa kweli mambo yote mazuri haya yaliyotua yanaharibiwa na migogoro iliyopo katika maeneo yetu. Kule kwangu Tarime vijijini, Mheshimiwa Rais alikuta tume ambayo ilikuwa imeundwa na Mheshimiwa mtangulizi wake Mheshimiwa Magufuli, akafanya maamuzi, akaelekeza mawaziri wanane waende kwenye maeneo yetu kutatua changamoto. Nasikitika kusema mpaka leo tangu nimezungumza hapa hotuba ya Waziri Mkuu, wizara hatujawasiliana wala wahusika, na kule katika eneo la mgogoro Mheshimiwa Spika hawajafika, kwa watu wangu wanalalamika. Lakini vile vile kuna vijiji 975 ambavyo vinahusika katika maeneo mbalimbali zaidi ya mikoa 10 na kitu ambayo ina migogoro ya ardhi. Kwa ni jambo kubwa ambalo wizara lazima ilibebe na lifanye. Kama Mheshimiwa Rais amesimamia tour imeanza, inafanya kazi, watalii wanakuja, ndege zinaongezeka, lazima tutatue migogoro ya wananchi wetu. Itakuwa haina maana sana kama tunapata faida ya watalii kuongezeka, alafu migogoro ipo katika maeneo yetu. Inatia doa katika kazi nzuri ambayo Mheshimiwa Rais amefanya. Hiyo Mheshimiwa Waziri unayo kazi kubwa. Leo ningechangia tofauti sana kama mwenzako mtangulizi angekuwa amekaa hapo. Nilimuomba mara kadhaa tangu 2020 aende pale Tarime, aende pale Nyanungu, aende Goronga, aende Kuihancha. Hawajai kuenda kusikiliza wananchi wangu na wanalalamika katika maeneo hayo. Lakini Mheshimiwa Spika, wilaya ya Tarime ina kata tatu ambazo zina mgogoro na hifadhi ya Serengeti, na tuna vijiji 7. Huu mgogoro pia unagusa watu wa Bunda, inagusa watu wa Serengeti, inagusa watu wa Butiama, inaenda mpaka Rorya. Utaona ni sehemu kubwa sana ambayo tungepanda haya mambo ya tajiri. Ukienda kijiji cha Masanga, Kenya Mosabi, Kegonga, Nyandage, Karekatonga, Kibaso, Nyabirungu, Mheshimiwa Spika, huko kote kuna migogoro mikubwa sana. Lakini Mheshimiwa Spika, hawaishi hapo. Nataka niseme tu kwamba yako mambo ambayo yamefanyika katika eneo la Tarime yametesa sana watu wangu. Kwa mfano, kuna maeneo ambayo watu wameuawa.
Unashangaa kwamba mtu analishwa mizoga, watu wanalishwa pilipili mpaka wengine wamekuwa vipofu. Lakini pia wanachoma nyumba za watu, wanaharibu mazao ya watu. Mheshimiwa Spika, hili jambo sio jambo zuri. Kwa mfano, ukienda kata ya Goronga kuna watu 10 wameuawa. Wanene Masiaga, Chacha Nyaiho, Nchagwa Chacha Mahanga, Chacha Mwita Magoli, Lucas Gasaya Marwa, Manga Wankyo, Wambura Chacha Maisori, Mwita Lioki, Golio na Manga Kahuru Manga. Hii ni kata moja tu, watu 10 wameshauawa. Lakini kata ya Nyanungu kuna watu 5: Nyang'anyi Chacha, Mwita Nyangaya, John Sensema, Maro Sasi, Mwita Chacha Mugesi. Hii mili mingine ilipotea, Mheshimiwa Spika, ili kupoteza ushahidi. Na tume zimeundwa nyingi sana hapa. Sasa hao ni waliokufa, waliopigwa risasi. Tunao watu hapa 7. Chacha Magalia, Golio, Seria Magaiwa, Matiko Gesabo, Emaru Moseti, Boke Waisiko, Chacha Muniko. Hao wamepigwa risasi, wapo ni walemavu. Mheshimiwa Spika, tume zimeundwa nyingi. Bahati mbaya katika eneo hili unaunda tume ambayo gari lenyewe tunawalalamikia watu wa Sanapa Serengeti, wanatoa gari, wanatoa posho, wanatoa hoteli, wanaandaa chakula. Ripoti zote Mheshimiwa Spika hazijawahi kutoka. Nikisema mambo tafikiri natunga. Ningeomba Mheshimiwa Waziri baada ya bunge hili aende katika jimbo la Tarime vijijini aone kwamba mambo haya ni ya uongo au ni ya ukweli. Hayo nazungumza Mheshimiwa Spika hapo, na nimeandikia barua wahusika wa wizara hii kwamba nendeni mkawasikilize. Walipoenda kwenye mipaka ya hifadhi, Mheshimiwa Spika, nilalamika kwamba mmechukua greda, mmelima barabara katikati ya mashamba ya watu.
Taarifa mwenyekiti.
Lakini mashamba yale.
Mheshimiwa Mwita, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi.
Asante Mheshimiwa Spika, kwanza nimshukuru mchangiaji anayechangia. Naomba tuweke kumbukumbu sawa. Nampa taarifa kwamba anaposema mawaziri hawajafika katika mikoa ya iliyotembelewa mara mbili kwa ile timu ya mawaziri wa 8, mkoa wake ni mmojawapo ambao tumeenda mara mbili. Timu ya kwanza ilienda ikiongozwa na Mheshimiwa Lukuvi, timu ya pili nimekwenda na ya Mheshimiwa Lukuvi walienda mpaka vijijini. Ile ya pili tumeenda tumeongea na ule uongozi wa mkoa na maelekezo yote yametoka. Kwa anaposema hawajaenda aweke kumbukumbu vizuri, kwa sababu tunaweza tukapotosha kwa kitu ambacho sio sahihi sana.
Mheshimiwa Mwita Mwikwabe Waitara, unaipokea taarifa hiyo?
Asante Mheshimiwa Spika, sina nia kutaka kubishana Mheshimiwa Waziri dadangu Dr. Mabula. Nachosema kwamba walienda Musoma wakaishia Musoma mjini, au kwenda Nyanungu au kwenda Goronga au kwenda kwa wananchi. Na mgogoro uliopo ni kwamba beacon ambazo zinatangazwa je ni 235 Mheshimiwa Spika ya mwaka 68, wananchi wanibishania kwamba sio kweli. Kuhancha walipoenda wataalamu wakakutana na viongozi wa wananchi wale wazee, wakaonyesha na beacon. Leo mgogoro umeisha kule Kuhancha. Hapa sehemu ya Goronga na Nyanungu ni kwamba beacon wanasema za kwao, ni eneo la hifadhi, wananchi wanasema pale tunakaa hapa. Watu wamezaliwa pale miaka 80 wanaisha. Ukienda ukakaa nao watakuonyesha documents zipo. Bahati nzuri eneo hili kuna watu ambao wamezaliwa wameongoza miaka 20 udiwani, wapo mpaka leo. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa Waziri na wenzake wa Malisali watume watu waende waongee na wale wazee wale, au ni wote hapa wasikilize, ndio hoja iliyopo Mheshimiwa Spika. Lakini Mheshimiwa Spika, iko mifugo imekamatwa. Kwa mfano Nyandage watu 20 wameathirika leo kukata mifugo yao.
Mheshimiwa Waitara, ngoja kabla hujahamia kwenye mifugo, unajua nilikuwa naisikiliza hoja yako ili nielewe unaelekea wapi.
Kegonga. Ndio.
Umetaja hapo watu waliouawa, umetaja hapo watu waliopigwa risasi kwa maana ya kwamba wameumizwa. Huyo anayeyafanya hayo ni nani? Maana hayo mambo ni mazito sana. Anayeyafanya hayo ni nani?
Mheshimiwa, mambo yote haya ya risasi na mauaji ni watuhumiwa wanaolalamikiwa ni wanahifadhi ya Serengeti. Kwa sababu watu wanapotea kwamba ameenda kuchunga haonekani, na alikuwa ng'ombe amekamatwa lakini mtu haonekani. Kwa hivyo wanaotuhumiwa hapa ni hifadhi ya Serengeti. Sasa nani specific kwa maana ya majina ndio wazungumze kujua.
Ngoja, ngoja, ngoja. Kama hizo ni tuhuma, mbona wewe umezisema kana kwamba yani inajulikana kabisa ni nani aliyefanya hayo mauaji na ni nani aliyepiga hizo risasi? Kwa sababu hili ni bunge, ukisema mambo mazito kama hayo na kwamba kuna tume hazijawahi kufanya chochote na hayo mambo hayajatokea jana wala leo. Sasa hebu liweke vizuri ili mimi nijue nini cha kuiagiza serikali hapa.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Sijataja majina ya watu. Nachoomba hapa ni kwamba haya ni malalamiko ya wananchi na majina yapo na tume zimeundwa. Kwa mfano huyo Manga Kahuru Manga ni mwaka jana mkuu wa mkoa aliunda tume na mimi nilikuwepo, ripoti mpaka leo haijatoka. Kwa hayo yote yamefanywa kazi, majibu kwa wananchi pale hamna. Kwa hiyo nitaomba tusaidie kwamba viongozi wa serikali na hasa hifadhi ya Serengeti, haya malalamiko yafanyie kazi, yakome, yasiendelee.
Yaani watu wasipotee katika mazingira ya kutatanisha. Ndio ombi langu Mheshimiwa Spika hapa.
Hebu Mheshimiwa, ngoja ngoja.
Mheshimiwa Spika,
Mheshimiwa Waziri wa Nchi. Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu. Tuhuma hizo ni nzito sana. Na tuhuma zinaelekezwa kwa chombo cha serikali.
Mheshimiwa Spika, tuhuma anazotoa Mheshimiwa mbunge katika kuchangia ni nzito kwa kweli, na mimi nakuelewa kwa nini unataka upate angalau nini ambacho serikali inasema. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa mbunge ni kiongozi tena wa muda mrefu, na uwakilishi wetu sisi kama wabunge sio kusema tu ndani ya bunge. Iko mifumo mbalimbali ambayo tunakutana na wabunge na serikali. Sasa kulileta hapa jambo zito kwa maelezo ya namna hiyo, mauaji, risasi, hakuna kinachofanyika, ni tuhuma nzito ambazo kwa kweli pengine zinahitaji tafakari. Lakini pia kwa nafasi ya humu niseme tu, kama anazo tuhuma mahususi, si vizuri kuzisema kwenye chombo hiki kikubwa, badala ya kuwa tumekutana na tukapata hizo information na utafiti ukafanyika tukajua ni kweli ni vipi, kwa sababu mtu akipotea haina maana mtu ameuawa. Kuna watu chungu mzima hapo wana ndugu zao wamepotea. Hata mimi mwenyewe kwetu na watu wamepotea. Sasa sio akipotea ameuawa na mtu fulani au na watu fulani. Kwa hiyo nadhani Mheshimiwa Spika, ama atuhakikishie hili analolisema, na kama anaweza kuonyesha ushirikiano na serikali katika kueleza hayo yote anayesema, au afute maelezo haya yasiwe sehemu ya mchango wake.
Sawa, sasa Mheshimiwa mbunge yeye ameeleza kwa kirefu na mimi nilikuwa namsikiliza ili nielewe hoja yake inaelekea wapi. Na kabla hajahamia kwenye mifugo, kuna hoja nzito ya watu waliopigwa risasi ambao manake kwa maelezo yake yeye, na amewasoma hapo majina, manake wapo waliopigwa hizo risasi kwa maelezo aliyoyatoa yeye. Lakini pia amesoma hapo majina akisema hawa watu wameuawa. Manake kwa maelezo yake yeye anao ushahidi kwamba wameuawa, kwa sababu huwezi kusema mtu ameuawa kama amefariki. Wanaofariki wako wengi, watu wanaumwa malaria na nini. Ukisema mtu ameuawa, manake lazima kuna ushahidi unaoashiria kwamba kuna mtu amemuua mtu mwingine. Sasa kwa sababu hili jambo ni zito kwa kweli, na tuko kwenye wizara hapa tukitaka wakiwa wameleta hoja hapa ili tuwapitishie jambo lao. Sasa Mheshimiwa Waitara, huo ushahidi ulionao kuhusu mambo haya, wewe niletee mimi huo ushahidi ulionao. Alafu huo ushahidi ulionao ukishaniletea mimi nitaiagiza serikali, kwa sababu siko nao huo ushahidi hapa. Kwa hiyo niletee ushahidi ili mimi niagize serikali kuhusu jambo hili, kwa sababu tuhuma hizi ni nzito sana ulizozitoa hapa ndani. Malizia mchango wako.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana na nitafanya hivyo. Mheshimiwa Spika, nasema kwamba kuna mifugo ya watu imekamatwa. Kwa mfano nimesema kata ya Nyandege watu 20 wameathirika mifugo yao, Kegonga watu 18, Goronga watu 17. Na hayo yote mifugo ambayo kuna malalamiko makubwa sana. Jambo limefanyika pale baya ni kwamba wanakamata mifugo ya watu, hawa ni jamii moja, mjomba, shangazi, sisi ni wale wale. Alafu wanapeleka pale Kibaso kwenye uwanja wa wazi, wanapika ng'ombe za watu mnada. Mheshimiwa Spika, unajua katika maisha yetu kama mtu alikuwa analimia ng'ombe zake alafu umekamatwa ukaenda ukauza, mwenzake akachukua, unatangaza watu waanze kuuana. Ningeomba pia hata kama ni fine ifanye, au kama ni kuuza, wasiuzie pale pale katika maeneo yale ya jirani, wapeleke sehemu nyingine kama lazima wauze mifugo ya watu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, nitaomba sana hapa kwamba watu wa hifadhi ya Serengeti wanatakiwa watoe huduma na ushirikiano kwa watu wale ambao wanakaa katika karibu na hifadhi ya Serengeti. Waliahidi CSR katika maeneo haya hapa hakuna maji, hakuna marambo, hakuna zahanati.
Dakika moja. Mheshimiwa Mwita Waitara, Mheshimiwa Mwita Waitara, kengele ya pili imegonga, nakupa dakika 2 umalizie mchango wako.
Asante Mheshimiwa Spika. Sasa nilikuwa naomba kwamba kwa kuwa hawa watu wa hifadhi wanafanya shughuli pale, ugomvi uliopo kwenye kata yangu na ni ugomvi mkubwa ni kwamba pale wakati wa kiangazi hakuna marambo, yamekauka, hakuna mito tofauti na mto Mara. Hawa waliahidi hifadhi kwamba wangechimba marambo katika eneo lile ili wakati wa kiangazi wananchi mifugo ipate maji wasiende kwenye mto Mara. Katika hali ya kawaida kama hakuna alternative, wakati wa kiangazi watu wataenda kwenye mto Mara, wataenda kulisha ng'ombe na kuchota maji, ugomvi unaanzia pale, wanakamatwa. La mwisho Mheshimiwa Spika, ningeomba Kwamba yako mambo mengi pale katika hifadhi ya Serengeti. Tunapenda kuunga mkono serikali kwa kazi nzuri, lakini naomba Mheshimiwa Waziri kwa dhati kabisa, ni mpya kwenye wizara hii, lakini ningeomba jambo la kwanza twende pale. Mambo yanayozungumzwa Mheshimiwa Spika hapa sio ya kwangu, wanipe nafasi ya kwenda kukaa na wananchi, awasikilize, aone, hata hizo familia zitembelee. Utagundua kwamba kuna shida kubwa pale Tarime, na kwa kweli naomba msaada wa serikali. Mheshimiwa Spika, jambo hili naomba libebe kama mzazi. Kule kuna kilio kikubwa sana. Migogoro ya ardhi hapa ni karibu kila mkoa. Waziri lazima ajipange. Kazi nzuri ya utalii ili ifanyike vizuri, lazima migogoro kwenye majimbo itatuliwe. Twende tuwasikilize watu, kama ni kusogeza mipaka. Bahati nzuri Mheshimiwa Rais ameonyesha njia. Jambo hili Mheshimiwa Spika sio jema, tunataka mapato ya utalii, lakini watu wetu pia ni muhimu waendelee kuishi kwa amani na kupata maendeleo. Asante Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Haya, asante sana. Mheshimiwa Mwita, leo ni siku ya Ijumaa. Nitakupa nafasi mpaka siku ya Jumanne niwe nimepata ushahidi wa hayo yote uliyoyasema hapo.